So leo kwenye The Switch alikuja NIFFER na wakawa wanafanya naye interview, na moja ya kipande ambacho kiko viral sana kwenye mtandao wa kijamii ni kile kipande ambapo aliulizwa kuhusiana kama kulishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi kati yake yeye na wewe, na ikafika mpaka moment NIFFER akataka atoke kwenye interview, atoke hapa studio kutokana na swali hilo alikutana nalo kimshtuko zaidi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tulivyoweka post yako kwamba unakuja leo kwenye exclusive, kila mtu amesema kwamba sasa Zombie ndo atanyosha maelezo kwa sababu NIFFER yeye hakutoa maelezo moja kwa moja.
Yeah. Yeah.
Ni kweli mshawahi kuwa kwenye mahusiano na NIFFER ya kimapenzi?
Mna sijawahi kuwa na mahusiano na NIFFER. Ni mshikaji tu, tunafahamiana, tunajuana. Sio, hatujawahi kuwa na mahusiano yoyote.
That's it.
Yeah, yani mahusiano yoyote ambao wanasema no, it's not true. Yani ni mshikaji ambaye mimi naye tunafahamiana I think way back, lakini namuona mchapa kazi, anafanya kazi, anajituma. She's a hustler, unajua.
Yeah.
Yeah, unajua. Kwa hiyo ni mshikaji wangu, lakini yani tushakuwa washikaji, so mwanamke wangu.
Oh yeah.
Yeah, she's not my woman.
Kipindi wakati amepata matatizo ulikuwa ni mtu ambaye uko front sana katika kumsaidia na ulikuwa unajaribu kutafuta means tofauti tofauti kwa watu, kupiga simu hapa na pale.
Also,
Kitu gani kilikusukuma kufanya vile?
sijawahi fanya hivyo. Mimi sijawahi kufanya hivyo.
Oh yeah.
Sijawahi kujitolea nikafanya sijui. No, mimi tu niliona matatizo kama walivyoona wengine mitandaoni, and I was like okay, ni sio, yani sio kitu ambacho naombea kimtokee kwa kijana yoyote, hasa mtu mpambanaji, mtu ambaye unajitafuta.
Yeah.
Kwa nikaomba Mungu, ewe Allah bwana, Mungu amsaidie vitu vyake viende sawa tu. Lakini niliona kwenye mtandao kama watu wengine.
Yeah. Okay.
Nadhani yeye ndo anaweza kawa, yeye pia anajua kama alikuwa anamuomba naye Mungu vitu vyake viende sawa, na sisi wote wa Tanzania tulikuwa tunamuombea mambo yaishe kwa sababu ni kijana mwenzetu. Kwa ni kitu cha kawaida tu.
Oh yeah.
Yeah.
Moja kati ya vijana ambao wanaishi vizuri like Bongo, Zombie ni miongoni mwa vijana hao, like your place mzee wangu nini Kinyamwezi kabisa.
Yeah, yeah.
Na talking about living Kinyamwezi, hata mapicha yako the way ambavyo una share mtandaoni na hata pale studio yako like Pluto, ukiingia tunaona kabisa kuna unyamwezi umezingatiwa kwenye studio zote, kuanzia reception, kuanzia kwenye parking lot mpaka ndani.
Yeah. Mwingi.
Lakini talking about mjengo wako, inaonekana NIFFER aliplay part kwenye upande wa decoration. Alifanya kama mshikaji ama alifanya vipi?
Hapana, hamna. Mimi ujue mimi napenda decoration sana. I love decoration. I love decorating my stuff. Watu wangu wa karibu wengi wananijua. Kwa hiyo kufanya decoration ni kitu ambacho nakipenda mimi. Kwa hiyo hiyo story ya kwamba nadhani kwa sababu maybe NIFFER anafanya naye mambo hayo hadi alikuwa anauza, nadhani, sijui, I'm not sure about that. Lakini mimi no, nadhani ni watu wanatua wanakuwa confused. Mtu ambaye ananijua kwa umakini anajua mimi vitu vyangu vingi nafanya mwenyewe, like in terms of decorating, even Pluto na nini. I love it. Na huwa na shoot kila kitu ninachokifanya from the beginning to the end. Kwa hiyo yeah, I love decorating, lakini sio NIFFER ambaye.
Oh yeah. Kwa nini we like mahusiano yako mara nyingi yanakuwa low key, yani hauweki mahusiano public?
Kwa sababu nishakuwa na mahusiano public, lakini nilikutana na vitu vingi vya tofauti. So I learned from that, like kuwa na mahusiano public kunahitaji pia ujipange, ujue nini unataka. Because huwezi tu kuingia public leo, alafu kesho mara mmegombana, sijui imekuwaje nini, unajua. Kwa hiyo you need to have someone ambaye pia unamwamini, pia akili yake pia kwenye public iko vipi. Sababu unaweza kuwa na mahusiano na mtu lakini mkifika public akabadilika akili, au ye mwenyewe anaweza kuhandle vitu. Unakutana na story kama hizi za pale na hapa, unaweza kuhandle. Unaweza ukajikuta unaua career yako au image yako kwa sababu ya mahusiano tu. So bado I'm still, yani bado sijafikiria hicho kitu, lakini nishakuwa na mahusiano public. Nadhani my last relationship ilikuwa public, but right now nimefocus zaidi kwenye kazi and yeah, low key.
You keep vitu low key. Yeah. Unaweza ukawa unaongea na mshikaji wako video call wa kike?
Mimi mshikaji wangu naweza kuongea naye ni kama ni mwanangu.
Yani kwa mfano wewe na NIFFER mnapigiana video call?
Video call gani jamani? Hizo story umezitoa wapi tambo?
We zombie.
Hamna bana.
Umeona by the way leo alipost picha alivyokuja hapa kwenye The Switch na ile clip.
Yeah.
Umeona pale akasema we zombie, umekutana na hiyo post yake?
Nani kapost?
Niffer.
Leo?
Afka, leo hii afu kaweka ngoma ya Shoe ya Diamond. Like saa chache, like today. Hata ukiingia hapo utaona. Like today. We zombie, haujui?
Sijaona hiyo.
Na kuonyesha hapa.
Let me see that.
Yeah. We zombie, hii hapa. Haujui. Like 2 hours ago.
Yaani ameweka yeye ndo kapost hiyo.
Yeye ndo kaposti picha yake afu kasema tu we zombie. Haujui. Afu juu kaweka shoe ya Diamond.
Aha, sasa unajua ni mwanangu, kwa hiyo yani kawaida, afu pia sio mtu mbaya, yani kwamba ni mtu mbaya, labda ni mwanamke ambaye labda yani ni mimi na respect kila mwanamke mpambanaji. Niffer ni mwanamke mpambanaji ambaye anapambana, anajipambania yeye, and I respect that, na namuona natoka hapa naenda pale.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nakiona kabisa kwamba okay, kila mwanamke ana sometimes watu wanatamani kufanya hivyo, lakini kwenye swala la kwamba kapost kaandika tu jamani, sasa mimi hapa naingia vipi?
Clip uliiona lakini?
Si nyimbo clip ya
Yeah, aliyofanya interview.
nimeiona, nimekuja kuiona hapa hapa nadhani.
Oh yeah.
Alitaka kuondoka kwa wakati alizokusana na mimi.
Alitaka kuondoka.
Anadhani kwa sababu
Unahisi kwa nini alitaka kuondoka? Kwa sababu unasema ni mwanao and you know.
mimi ninavyomjua ni kwa sababu alikuja kwa ajili ya kufanya interview ya mambo yake ya perfume. Nadhani nimeona hapo. Kwa hiyo nadhani alikuwa hataki distraction za moja, mambo ya mahusiano, stories za scandal za nini, like drama sometimes mtu mwingine anaona kama nini. Kwa hiyo ni sawa na mimi ningefanya hapa afu ningetoka, jamani na mimi nataka kuondoka. Haiwezekani kwa sababu mimi mtoto wa kiume, lakini kwa mtoto wa kike namuelewa kwa sababu yeye ni mtoto wa kike, kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu.
Yeah.
Yeah.